Kuna kitu tricky sana leo ninataka tuongee na Watanzania kidogo tu.
Mhm. What have they done?
Najua wananisikiza bwana.
Wameleta ukaidi tena?
Si ukaidi, lakini kuna mtu ameguza mwenye aguzangi huku kwetu.
Mm. Hey, hey.
Wameguza mtoto wa mdosi.
Nani? Wamefanya nini?
For the first time tunamuita mtoto. Though ni baba. Huku Kenya ni baba, lakini Tanzania inafaa mjue huyu ndio mtoto wetu. Huyu kwetu ni baba, lakini Tanzania mchukulieni kama mtoto wetu.
Eh, eh, eh,
Haguzangu ni kama watoto wa wadosi shuleni, haungemguza mkicheza football, njoo ingekuwa shida.
eh, ingekuwa shida kubwa sana.
Sasa Watanzania wamemrukia Raila vibaya sana, wamemtroll vibaya sana kwa kumkosoa Rais Magufuli.
Mhm. Raila amewafanya nini?
Raila last week pale ameenda akakosoa Rais Magufuli katika interview moja yenye alikuwa anapigwa na shirika moja la runinga ya South Africa inaitwa SABC.
Mhm. Naam, naifahamu.
Unaijua Broadcasting Corporate ya South Africa.
Mhm.
Akihojiwa pale akaulizwa, oya bwana, unaonaje kuhusu historia ya Magufuli kukataa hizi vitu za lockdown, oh curfew nini?
Baba ni nani?
Baba ni nani?
Ehe.
Baba akasema Magufuli amepotoshwa na kwamba anafaa aache ukaidi na afanye kitu wa viongozi wengine wa East Africa wanafanya.
Ehe. Mhm.
Akasema historia ya Magufuli kuchukua dawa za Madagascar, miti ni shamba, miti ni dawa, miti shamba, kwamba hiyo anawapotosha Watanzania.
Mhm. Naam.
Baba Watanzania kuona hivyo wakaendea baba pale.
Ehe. Ehe.
Kwanza wa kwanza kabisa kumtetea Rais Magufuli ilikuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ile CCM ya huko.
Mhm.
Akasema bwana baba, wewe kaa Kenya bwana, wewe hujui shida za Watanzania, tuache bwana, tuache.
Tuache.
Watanzania wakaenda pale chini wakaambia baba, ni ukweli, wewe ni baba mpaka Mount Kilimanjaro, wachana na sisi, sisi tunajua bwana, sisi rais wetu tunajua ni Pombe Magufuli, tunamfahamu Magu.
Eh. Hatukutambui. Tunamfahamu Magu tu. Ehe.
Kwa hivyo baba, wachana na sisi, hatukutambui.
Hatukutambui. Haki ya nani?
Kitu ambaye yenye inachekesha hapa ni baba anasema alijaribu kupigia Magufuli simu akalenga simu zake,
Si angemtext tu.
akamtext akakula blue tick.
Haki ya nani? Okay, Magu. Uncle Magu, how can you blue tick baba?
Unajua, but that's why I'm talking to them.
Eh?
There are some people to blue tick and there are some people not to blue tick. In Kenya, no one blue ticks baba.
Ish.
No one.
Omera.
You cannot do that.
Mwanzo baba is texting you.
You cannot do that. Baba text you hata ukue wapi kwa serikali, you have to reply.
Unajibu. Hata kama unatizama mechi.
Hata kama uko Baba texted Uhuru.
Uru replied.
Uhuru with an handshake.
Yawa.
Baba texted who? Kalonzo.
Ehe.
Nani mwingine? Baba ana textingi watu bwana, wana reply.
Omera paka Kibaki alitext baba alitext yeye bana.
One thing that Magufuli ajui ni kwamba huwezi jua ni nini kitu gani baba anakuambia. Unajua kama kuna watu wanajua kuingizana boxi ni baba. Labda baba alikuwa anakupigia simu akuulize hiyo dawa ya Madagascar ina cost ngapi.
Eh. Inaje?
Labda alikuwa anakutext akuulize, oya, hiyo dawa unaonaje?
Eh, inafanya.
Inafanya ifanye.
Eh,
Kama unaangalia sasa hivi baba anaendelea kutengeneza serikali yake. Labda nilikuwa nataka kukuuliza Pombe Magufuli, ungependa ka nafasi hapa Kenya uteseteze kidogo?
you know.
Mimi nangoja Magufuli sasa aambie baba apologize for one month.
So Raila Amolo Odinga
Ama amkatie biashara zake ziko Tanzania.
atengeze video kila siku.
Ati kila asubuhi baba anaamka kutengeneza video ya kuomba msamaha.
Mimi Raila Amolo Odinga.
Mimi Raila Amolo Odinga ningependa kuomba pombe msamaha.
Eh, eh,
Nimesema
eh,
pombe nilikosea sana.
eh,
Ningependa kuomba msamaha sababu nilisema ni mkaidi.
eh.
Mungu nisaidie.
Kisha Pombe anajibu.
Bana. Hizo ni baba baadaye anakuja kujitetea sema bwana mimi si tunajua venye huruka story.
Eh, eh.
Mimi sikuwa naomba ule pombe wa Tanzania msamaha.
Ah, ah.
Mimi nilikuwa naomba pombe ile inaharibu vijana wetu Kenya. Nilikuwa naomba msamaha isiendelee kusiendelee.